Alright, so straight up stepping on Refresh Wasafi TV. Leo ni Ijumaa na tupo na Beka Flavour. Ame step in kwenye Refresh na it's been a while hatujawa na huyu jamaa kwenye Refresh, lakini it's an honor to have you leo. Ila sijui tutampa jina gani Beka kutokana na kuhakiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii michezo kama inamkuta sana mwenzetu. Instagram hii ni akaunti yake ya tatu sasa hivi, na amethibitisha hii kupitia Instagram page yake ambapo alipost baada ya kutujuza kuhusiana na akaunti yake ya YouTube kudukuliwa. And amewahi kuhakiwa mara mbili on Instagram, na hii anayotumia sasa hivi ni akaunti yake ya tatu. And then on YouTube siku ya juzi ilidukuliwa na ikachukuliwa, na ukitazama ile post aliyoandika amelalamika sana, nikawa mnamuonea sana yani da.
Kwenye hili mimi sina mtu ambaye namtuhumu. Kiukweli nisiwe muongo, nisiwe mnafiki, hakuna mtu ambaye namfikiria kwamba fulani bwana ndo amenihakia akaunti yangu ya YouTube, uongo. Lakini ni matatizo yanayokuta wasanii wengi, sio mimi peke yangu na mimi sio wa kwanza. Japokuwa mimi ndo mtu ni muhanga wa hivyo vitu, vinanikuta sana. Nimeshaibiwa akaunti mbili za Instagram, sio YouTube. Niliibiwaga akaunti yangu ya kwanza kabisa kipindi ambayo nilikuwa naitumia toka niko ya moto haijavunjika. Ilikuwaga kubwa kidogo, ilikuwa na 470,000 sikosei. Wakaihaki. Nilipoanza kufanya kazi kama solo artist, nikafungua akaunti nyingine. Nilipotoa nyimbo yangu ya kwanza Libebe, Skinai, niko na akaunti mpya ya Instagram, nilienda nayo. Kipindi natoa kitu kama Sarafina nakumbuka, wakaihaki tena ile akaunti na yenyewe ilishafikisha 400,000 followers. Sikukata tamaa, niliongea ongea, tukapambana na watu ambao wataalamu wanarudishaga hizo akaunti, ikashindikana. Ikaenda, nikafungua mpya ambayo ndo natumia mpaka saizi. Kwa upande wa YouTube sijawahi kuhakiwa akaunti toka nimeanza. Hii ndo kwa mara ya kwanza wamenihakia, na mimi mwenyewe nashtuka kwa sababu mimi na follow na subscriber wengi kidogo na 172,000 na nishapata hadi ile tuzo ile ya YouTube. Sasa kwenye hili kiukweli sifahamu na hakuna mtu anayemuhisi kwa sababu akaunti yangu ya YouTube naijua, access za kuingia mule ni mimi na meneja yangu John Sambila. Lakini pia wengine wanaofahamu ni wale watu ambao tunafanya nao kazi kwa sababu mimi niko chini ya Ngoma. Umeona? Kipindi cha nyuma Ngoma hapa Bongo kulikuwa na Kelly wa Clouds na MX Carter. Lakini kipindi hiki cha karibuni MX Carter nasikia hayupo Ngoma, yupo nani tu, yupo Kelly. Kwa hiyo ilivyoibiwa, ilivyohakiwa akaunti yangu haikuhakiwa kipindi niko nayo mimi, na mimi sikulijua hilo kwa sababu mimi huwa siingiingii sana. Ukiniona naingia YouTube basi kuna kitu naenda kuangalia au nimetoa ngoma mpya, kwa hiyo anaingia mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia ngoma inaendeleaje, watu watazamaji wanaongezeka vipi au umeona. Kwa hiyo kuna siku kama 6 hivi nyuma toka imeibiwa. Na tena hawajaiba akaunti yangu peke yangu, wameiba hadi akaunti ya huyo meneja wangu John Sambila. Harakati za Bongo, akaunti yake ya Harakati za Bongo, ile blog yake wamesepa nayo. Tena ya kwake ilifutwa siku hiyo hiyo, wameiba tu na ikafutwa, ikawa haionekani tena. Kwa hiyo alikaa kama siku moja au mbili ya kuniambia mimi. Baadaye kama siku moja yani kesho yake asubuhi ndo akaniambia mzee, akaunti zimeibiwa, ya kwangu wameanza kuiba na ya kwako pia asubuhi nimeamka haipo. Nikaingia kweli nikakuta sioni akaunti yangu. Nikamuuliza nini kilifanyika, nini kilitokea, akasema hakuna, akaunti yangu mimi iliibiwa, kwa hiyo nikipinda pambana na akaunti yangu usiku kucha, asubuhi naamka nakuta na akaunti yako pia haipo. Nikapagawa ujue. Unajua kuibiwa akaunti ya YouTube ambayo nimehustle nayo mpaka imefikisha subscriber hao 172,000 sio wachache. Mimi kama mimi unavyoniona toka nimeanza kufanya muziki mimi na hustle, mimi kama mimi. Upo na fansi wangu na watu wengine wadau tofauti ambao wananisukuma, wananisupport mimi kuishi kwenye maisha ya muziki. Afu mtu anakuja ananihakia akaunti yangu. Kwa hiyo nimejifikiria sana, nikajiuliza maswali mengi sana. Huyu mtu ana mpango gani na mimi? Lengo lake nini? Yaani kunirudisha nyuma au yani sijapata jibu mpaka hivi unavyoona. Lakini bado nahangaika. Tuliwataarifu akina Kelly ambao ndo wanasimamia hapa Bongo YouTube Ngoma. Lakini Claymore mwenyewe Kenya pia tuliwasiliana naye, tulimtaarifu kwamba akaunti yangu imechukuliwa. Lakini pia tulituma kwenye YouTube direct, wakatutumia email, wakatuambia baada ya muda fulani wanalifuatilia. Kwa hiyo tupo tunasikilizia kama itarudi au vipi. Mimi nalia na moyo wangu, na yoyote ambaye anajihisi yeye ndo kanifanyia mchezo huu ndo nalia naye kwamba kwa nini anifanyie hivyo? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini kanifikiria mimi?
Afu mtu mwenyewe sina hata pao yoyote ile rafiki yangu, nipo nipo tu yani. Nafanya mziki, mimi nakokotwa na Mungu jue. Unajua kwenye mziki kuna watu nakokotwa na Mungu. Basi hatuna nguvu za watu wengine kusema bwana mimi na mgongo wa mtu fulani hapa ni napambana. Hamna, sisi tunakokotwa na Mungu, mafansi wetu wanao tusupport na vitu vingine. Kwa mtu kama anakaa anafikiria kunirudisha nyuma mimi kwa staili hii, najiuliza sana maswali mengi. Alafu kipindi hiki nimeshaongea ongea mara chache, nataka kutoa album. Nipo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kutoa album yangu. Umeona mtu ana haki YouTube yangu channel yana lengo gani? Nitaitoaje hiyo album? Nitapromote wapi hizo video zangu, nitaziposti wapi? Nitafanyaje? Yani naona kama sijui yani sijui. Kwa mimi namwachiaga Mungu. Lakini tuna hasa kufight kurudisha akaunti yangu. Kama itarudi fresh nitashukuru Mungu, kama haitorudi nitaanza upya, sio mbaya.
Sawa, so jana kwenye Refresh tulikuwa tupo na Stamina, na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumzia ni kuhusiana na suala la baadhi ya wasanii au celebrities wanalamba dili kutoka kwenye club kama Yanga au Simba, wakati hata hawajitoi kwenye hizo club, sijui unaelewa. Wengine wanaojitoa, for example yeye Young Killer, Roma kwa upande wa Simba, wanakuwa wakijitoa na kuimba hata kwenye nyimbo zao, wanakuwa wakibishana, unajua saa nyingine hata wanatukanana huko au wanarushiwa lugha za matusi kupitia mitandao ya kijamii kutokana na kuwa wazalendo wa klabu husika, and yet hawapatiwi hizo deal. Sasa leo tupo na Beka akizungumzia kuhusiana na swala hilo ambalo Stamina amelalamikia sana siku ya jana on Refresh. Now sikiliza.
Unaona watu mziki ulivyo, mziki huu sio mpaka ufanye vizuri ndio unaweza kupata ma endorsement au unaweza kufuata ma show, unaweza kupata nini nini. Sio lazima, yani we mwenyewe tu yani na watu wako. Unaona kuna watu wanapata madili kila siku, wanapata madili kila siku hela nyingi. Wanapata mashow kila siku. Na hata yani sio kama ndo wanafanya vizuri wako labda nini. Na wapo watu ambao wanafanya vizuri na wapo tu wapati mashow, wapati madili ya makampuni manini. Kwa hiyo ni vitu tu vipo.
Inatokana na nini?
Ujanja ujanja tu, ujanja ujanja, kuwa sehemu nzuri, kuwa na watu ambao wanajua mipango, wapite wapi, wapenye wapi, wakatengeneze mchongo ili ufanye kitu kama hicho. Na tunaona mimi sio miongoni mwao ambao wanapiga madili hayo.
Ila wewe
Sina wajanja wajanja.
unasema?
Sina wajanja wajanja.
Sio kwamba ujanja ujanja wako.
Kupenya kufanyaje? Kupenya bwana, yeye akaenda kalisuka bomu kalifumua mzee Beka akapata bonge la dili, hamna. Kwa hiyo tunapiga madili yale ambayo yanakuja madogo madogo, tunashukuru maisha yanaenda hivyo yani.
Basi sawa mzee wangu, maana kauli yako nzito ya kusema mimi nataka nikugombanishe na watu, hii ni kauli nzito.
Wewe unataka kunigombanisha na watu kweli? Sasa unaniulizaje mimi masuala ya Rostam hajaenda kuperform taifa? Sijui mimi nimeenda kuperform kwa nini? Sasa wewe si ugomvi.
Ugomvi wapi unakalia siti za watu?
Wapi siti za watu vipi? Kwani mimi ndo sio, alafu sio mara ya kwanza hii. Pale watu wanaenda kuperform kila siku kwenye mechi zinatokea pale. Kwa hiyo mimi sio mara ya kwanza. Na haya ni madili tu. Watu wana mimi nadhani hao kama kweli wamekutuma. Kama kweli wamekutuma, basi wafuate wahusika bwana, kwa nini mbona sisi hatupati kazi? Na tunapigania. Alafu wanapata kazi chawa fulani hivi ambao wapigani kwa
Kuhusu timu.
watapata majibu, lakini mimi sina jibu hapo.
And that's it for today. It's a wrap. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Mega shoutouts kwa kwa uliotazama kuanzia Monday until this day, Friday. Tukutane tena next Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. Lakini habari njema ni kutoka mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom. Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya Kwako tu, then uchague Jimixie Bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na Jimixie Bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And mega shout to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Have a lovely weekend. See you Monday. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.